Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Subiri kwanza. Mbona kama hivyo?
Kaka, shemeji yako.
Shemeji yangu.
Kaka, nisaidie.
Mkojani.
Ndio.
Kwa leo ndo unaona umuhimu wa msela eh? Kwa leo ndo unajua umuhimu wa mchizi. Hivi Rahima, mimi nishaongea nawe mara kibao, nishakupanga mara kibao. Yule muuni sio muuni wa kuishi naye. Lakini leo ndo unakuja kumuona kwamba mimi ndugu yako, ndo unajua kabisa mimi kwamba mimi ndo damu yako. Leo hii simu ya kwanza kabisa umenipigia mimi.
Kaka, wewe ndo kakaangu.
Ah wewe, kwa leo ndo umejua kabisa mimi ndo kaka yako eh? Leo umejua kabisa umuhimu wa kaka
Kaka, nisaidie kaka.
eh? Mtulia kwanza. Hivi Rahima, wewe mtu akwambie kitu gani yani ili umuelewe? Akuelekeze mazingira gani ili umsome yani? Mimi nishakwambia yule huyu muuni kitambi tambi sio mtu huyu wa kukaa naye.
Ah, kaka mwanangu.
Sikiliza, kama ndo kesi ya mapenzi achana na mimi, wewe fanya mambo yako. Nini?
Kaka, nisikilize kaka, mkoja nataka kuwa mke wa pili kaka. Kaka, saidie ndoa yangu.
Subiri kwanza. Kwa mkojani anataka kuwa mke wa pili. Wewe ndo unalia. Wewe chizi nini wewe? Mimi naona by order ati mbona akioa mke wa pili? Yaani akioa mke wa pili kwako sherehe, kwa sababu wewe kila siku nakwambia, wewe huyu muuni sio kukaa naye. Huyu muuni sio kudili naye. Wewe fanya maisha yako, tufanye maisha yetu, achana naye. Lakini wewe bado unamng'ang'ania, unamwona kwako ndio ile atinta. Alafu dakika za mwisho unalialia tu hapo. Oya, sisi tushazika kitambo, hatuna msiba wa baba wala mama.
Kaka, sawa, mimi kwangu nitakubali kwa sababu nishazoea. Mkojani anataka kumoa Yashu. Anataka kumoa mchumba wa kakaji.
Unasemaje wewe? Hii? Huyu muuni gani huyu wewe? Unakaa vipi na mtu kama huyu wewe? Kwa nini unashindwa kusoma hata dira na ramani yani kwamba leo haya baridi kinachotokea kati ya wewe na huyo wifi yako ni kitu gani sasa? Uone kama anazalisha familia yetu? Uone kwamba anatutia aibu sisi hapa? Nishaongea sana lakini sisteri wewe mbishi, bado unamkomalia kule kinega tu.
Kaka, ndo sasa usiseme hivyo.
Sikia.
Saidia pumzi ya kakaji, kumbuka ifi ya shule. Kakaji anampenda sana. Saidia iko tu kaka.
Sikia. Kesi si imefika kwangu, kesi si umeacha kwangu. Sitaki nikusikie unatoa mdomo wako unamuongelea huyu kinega huyu. Kesi imefika kwangu ujue. Sasa nisikie eti kuna mjadala eti mimi bwana wangu sijui mume wangu. Oya wewe mdomo wako ishia hapa hapa. Ukizingua na kukata hicho kinywa hicho.
Sawa.
Nimesemaje? Kausha, zima ngoma. Futa machozi, sitaki kuona unalia. Sasa hivi kaendelee na shughuli zako. Nenda tembea, unaogopa ogopa. Niache usinishike wewe, vipi wewe? Toka nenda ndani, unamfagilia fagilia huyu kinega tu na mtumbo huyu, ana shughuli yoyote. Muda wote waone tunampagamisa huyu kinega huyu. Alifanya ndo baba mjengo, si ndo baba mjengo, na mjengo huu wa kwetu sisi hapa machiziboti. Ah we, namsomea kesi kibaharia. Saluti.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na dunie mashemshem, mwisho siku taibia na mademu. Zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapea na zumu.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh, tena kijikweza dada ukimwacha dunia taiona gereza.
Mashemshem wako tayari kuvala wama.
Bila wewe naweza nikafa mimi. Mimi bila wewe siwezi kuishi duniani. Ashura mimi wewe kweli, yani kweli vyote umefanya kwenye ulimwengu. Uone mtu mwingine yoyote. Yani kweli kweli hichi kitu sio cha kweli kabisa.
Wewe.
Yani sio vizuri. Yani kuna vitu binadamu unaweza ukafanya. Lakini Ashura yani sio poa.
Msubiri kwanza, subiri kwanza. Wewe blazaji vipi, mbona sikusomi na wewe? Kwa unabwata huko lodi kote unapita kwa sababu ya Ashura, mbona sikuelewi sana? Unapagawa vipi kama hivyo?
Sio kwamba nimepagawa. Tatizo Ashura ni kama kavua utu wangu. Yaani wanaume basi wapo.
Subiri basi blaza, na wewe mbona unakuwa kama hivyo, unakuwa na mapepe?
Sasa Ashura ndo anakufanya unatangaza lodi huko kote rafiki yangu, mbona jitia aibu barabarani hapa rafiki yangu? Mbona unashindwa kwenda ni 26 huko lodi kote unatangaza Ashura Ashura?
Ni sawa, wanaume ni wengi, lakini ndio shemeji yetu kweli, shemeji yangu kweli kweli kweli.
Ah, sikiliza basi aje. We blaza, hapo we 26 we mtu akupagamisa. Hivi unapotoka hivi lodi watu wanakuchola, wanajua huyu hapa kaka Kengwa Managu na nitia aibu mimi mdogo wako.
Tatizo ni kwa nini atembee na shemeji yangu?
Kwa hiyo ndio
Kwa nini Mkojani amchukue?
Nisikilize mimi hapa. Wewe ulikuwa unaniona mimi kama mshamba kama kinega, oh wewe mchizi bote unalia, umetoka zako huko, lazima ukija hapo usikanga. Ah, wewe umekuwaje? Dakika za mwisho unalia. Tena road wewe unatangaza unapita na maiki.
Wewe unawezaje kujivumilia? Labda uko mpendi. Na ama labda wewe kwa sababu
Aje. Sikiliza, mimi nimetoka maskani, sisteri mimi kanipangilia na kila kitu. Sema ule kinega inabidi tumkande.
Awe.
Salute, atinta.
Salute. Atita.
Kula nyama, kula nyama, kula nyama.
Nyamaza. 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 Nitakufurahisha kabisa.
Nitakufurahisha.
hivi ungekuwa wewe kweli ungeweza kweli usikie kwamba shemeji yako, yani mimi namzungumzia Mkojani, kweli kwenda kumchukua mwani mtu ambaye mimi naenda kutoa mahari nioe, roho yangu imefika pale ndio sehemu ya mwisho. Kweli wewe ungewezaje wewe?
Hebu sikiliza basi na wewe blaza, unajua unapagaa wewe. Wewe unajua kinachompagawisha ule mshamba kinega.
Ah?
Unanielewa?
Yule mshamba.
Anatu vitu vitu, anatu vitu vitu, anatu vitu vitu.
Yule kinega yule. Yaani yule mshamba anachokifanya anamchukua ile blaza kamkubwa atinta, anamkamata ule shemeji yangu mimi, sisteri wangu atinta, anaishi naye.
Yeah. Atita.
Si unajua, hapo dakika za mwisho huyu anapita road anatangaza tangaza kama ana speaker ndio mimi 1 2 3.
Ah ah.
Kinege huyu anajamba vitani anashtua maadui, hapo inakuwa ukamu kwa machizi bote kama sisi.
Kaniweza.
Sio kakuweza wewe mwenyewe kama mkubwa unashindwa kuwa na itikeli. Sasa sikiliza mdogo wangu.
Oa.
Ujue huyu mshamba analilia mapenzi hapo ile kinega tu mtoto wa Arusha sijui Ashura. Wewe kama vipi nenda kamkanyagie mteke afu mpeleke pale chimbo letu. Hapo mimi nakuja namsomea kesi kiuni.
Au vipi? Kabisa.
Salute.
Salute.
Ati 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 chekecha hivi wewe.
Atita. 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 Kinda ponda.
Nzima hivi. Wewe nenda mtaani.
Home. Haya.
Nenda mtaani chap kwa. Sasa uko wapi? Nenda hivi, pita hivi.
Ah.
Pagamisa sasa chap kwa.
Haya sawa.
Ah, sawa vipi? Yaani umepagaa unawaza mapenzi tu kama mkubwa. Mimi nikajua ufikirie sasa hivi tutoe mjengo mwingine, wewe unawaza mahusiano. Awe, awe.
Oa, baridi kaka.
Oa, zile mzee mimi mwenyewe nachimba hivi na juu kwa juu kabisa.
The bad number.
Nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeagizwa na baba mchungaji. Kaniambia kwamba una mapepo yanakusumbua.
He? Na mapepo?
Yeah.
Lakini Kishandu, mbona mimi leo sijabeba chochote, sina simu, sina pochi kusema labda unaweza ukanikwapua.
Ashura. Kwa hiyo hujasikia chochote hapa mtaani
Kuhusu nini?
kuhusu mimi? Kwamba mimi sasa hivi sikabi, siibi. Yaani wazee wamekaa mtaani, umeona kijana wetu atapotea. Kumrudisha kwenye mstari ulionyooka kama vijana wengine, ikabidi mimi nikabidhiwe kanisa. Afu kanisa yenyewe hata liko mbali, lipo chini hapo.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Mimi na nukuu maagizo niliyopewa na baba mchungaji kwamba inabidi ukaombewe. Kwa hiyo nimekufuata hapa ili mradi tuende wote kanisani, mapepo yote yatatoka.
Alokuambia mimi na mapepo nani? Hivi unajua mimi sikujui wewe au? Nakujua vizuri, mimi sina chochote leo, nipo kama nilivyo hapa. Unataka kunichukulia nini tena leo?
Lakini mimi sasa hivi sio mwizi. Sio mwizi kabisa. Yaani wizi nimeacha, sasa hivi nipo kwa Mungu. Sasa hivi yaani ukiniona hivyo unaweza usizanie kwamba huyu mtu vipi, lakini mimi sipo hivyo kabisa, sipo huko. Yaani sasa hivi nimebadilika moja kwa moja, nimeamua kurudi kwa Mungu. Ina maana sasa hivi limefunguliwa kanisa na hilo kanisa limefunguliwa kwa sababu yangu na sio mtu mwingine. Sasa kwa nini uniamini?
Kanisa? Okay, asante nashukuru.
Eh?
Oh, njoo. Oh, sikiliza. Wewe ukiambiwa mambo kumbe unajifanya mbishi, unataka tuumizane, unataka tuuane sasa hivi.
Sasa unataka kuchukua nini kishandu?
Wewe tulia mshamba, nataka kuchukua nini? Kwa nini nakuelekeza kama twenzetu hivi, afu unakuambishi, unataka tutumie nguvu au unataka nikuumize sasa hivi?
Sasa mimi sina mapepo.
Una mapepo nini? Chekecha mbele tuondoke. Chekecha tuondoke. Chekecha tuondoke.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji.